Yes, bwana, mambo vipi? Watajuaje? Watajuaje kama mimi ni Mchaga OG OG ze? Bwana, tuko kipande cha Mbezi na hapa tuko tunamsubiri dada yetu the Billion Dollar Voice. Kama ambavyo unafahamu siku ya jana alitambulishwa na moja kati ya vitu ambavyo alivisema Diva. Wow! Oh! Ha, nimefurahi kukuona. What's it? Bwana, hatari sana. Eh?
Ulikipa Lunyamila Wabeja.
Hatari sana. What's a new car? Ah! Diva! Ni hatari sana. Bwana.
Nyimbo za Diamond tu. Diamond, nyimbo za unyamani unyamani. I love listening to a lot of music za nje ya nchi. But mostly pia kwa Tanzania right now I listen to Diamond Platnumz. Thanks to him, man, I got a new ride, huh? Yeah.
Shika basi kidogo, njoo kwa mbele huku Diva. Njoo kwa mbele. Njoo kwa mbele tuiangalie.
Nizime my car.
You can switch off.
Hivi can you believe ilibidi nije ku drive this place. Kuna I don't like vumbi. Gari yangu ingie vumbi. Hata kwenye matairi.
Eh?
Tanzania, can we get a place whereby there's no like this mavumbi vumbi? I don't want my car, man, kuingia mavumbi.
Yes, Masaki.
Man, Masaki and this Mbezi.
Yeah. Njoo shuka kwanza Diva, tuongee vizuri. Ah! Bwana, hii ndio ile gari ya Diva ambayo alisema jana wakati tunamtambulisha kwamba ni gari ambayo alikabidhiwa au alipewa na Diamond Platnumz wakati wana kubaliana mkataba wa kuanza kufanya kazi. Ni crown fulani ya Kinyamwezi kama unaiona hivi, crown fulani ambayo inang'aa, crown fulani ambayo imepoa, unajua crown fulani black hivi ambayo inamilikiwa na a Million Dollar Voice baby Diva, Diva mtumbadi kutokea pale 88.9 Wasafi FM. Eh? Jana ume break the internet, ume shut down the internet, kila kona unapopita it's all about Diva, kwenye peji za udaku Diva, popote unapopita ni Diva. Kwanza umejisikiaje mapokeo yale ambayo tumeona jana, kila sehemu ni Diva na sasa hivi upo ndani ya familia mpya ya Wasafi FM?
To start with, nitakuwepo Wasafi muda mrefu sana. It is a dream team. It is a place where your dreams coming true. I love the teamwork, the way wanafanya kazi together, cooperating, ile cooperation ipo. These people love each other, like they support each other. They're happy for you. That's what I want. You're doing something and people are happy for you. And I was like, oh my gosh, man, this is the place I want to work. Wamenipokea kwa upendo, wamenipokea kwa love. They valued me, they respected, wanajua brand yangu, how powerful the diva is. I've been treated like the diva that I am. In my entire career, I told you, triple salary and a new radio.
Wow, this is Wasafi.
This is Wasafi, baby.
Okay, nakubali sana. Moja kati ya vitu ambavyo binafsi nadhani sio mimi tu na watu wengi watakuwa walikuwa wakijiuliza ni the moment ambapo Diva anakwenda kwa mara ya kwanza kukutana na Diamond Platnumz kwa ajili ya kuanza kunegotiate sasa masuala ya mitonyo, masuala ya namna ambavyo wanaweza kufanya.
Negotiate. He did not even negotiate, man. I was surprised, like, whoa, dude, really? Can I, what do you, I want to work with you.
Really?
What do you really want? Mi nika name the price, nikasema what I wanted, and it was like fixed. Nimekwambia nimesign the contract, nashuka chini ndinga hii hapa. It was like, damn.
Ah, Diva.
Yeah, I swear, Mungu huyu hapa. I was like, damn, man. Tena ilikuwa haijafungwa hata plate number.
Like seriously?
Kabisa, I swear. I was like, oh my God, Diamond? Diamond, I don't know what to say or how to thank you. Like, I don't know. I was like out of words and speechless. It's not like sijaikuwa na gari. I started having a car when I was like 18. But him, the person ambaye we've been having a lot of war, giving me what I deserve. Ish.
You respect him.
For you. Yeah, for Diamond.
Okay, that's good. Mimi pia natamani kujua ile moment sasa ndo unaingia unamwona Diamond Platnumz huyu hapa. Yaani ile moment watu watamani kuifahamu ile kwamba sasa Diva huyu si ndo huyu alikuwa ana vita vita na Diamond, ana makesi mahakamani. Sasa Diva mimi naingia sasa ndo ofisini kwa mara ya kwanza kwenda kuongea na Diamond. Ilikuwaje ile moment?
I'm a type of a high person. So it was like, Diva vipi? Alinipa hivi hug. Diva vipi? I was like, God, no, no. Can I get another hug? Man, I got him another hug.
Ah.
And I was like, oh, man, I got a hug. You know what I'm saying? Yeah.
Okay.
You know, the Diamond that I knew way back, he's not the Diamond ambaye yupo sasa hivi. He is big, man. He's the real deal.
Oh.
The whole country, the whole Africa, worldwide, the entire continent is talking about this. You never know. Hata huko Mars, huko mawap, ma Venus, siajabu they know about him. So being with you, they are talking it. It's big. I'm big, but man, this is Diamond Platnumz we're talking about.
Okay.
So I was like, whoa. It was like, yeah, nina kwenye show, kwenye show nakuaminia, man. Nilimwambia we relax. Nakuletea Tanzania nzima Wasafi usiku. Akaniambia, ha, kwenye show nakuaminia. So it means ana value and respect the talent. That is something nimeona. And ni wachache wenye hivyo. Most of these bosses out there, they just want to be the bosses. Oh, bakie chini. Lakini nimefika Wasafi, everyone almost there got a new ride. Everyone there working, showing a lot of love. Mfano mi nilishuka kwenye gari yangu kanafunga kamba zangu za raba. And then the guy wa sports anaitwa ile, he was like, we Mchaga, kwa nini umfungi kamba?
Ambangile, George Ambangile.
So it's totally different with some of us. I've been like, it's man, there's no hate there. People work, and that's what I want. A peace of mind, working, cooperating, being there for one another. You guys, it's big.
Okay. Mshahara mara tatu.
Hivi huoni natabasamu toka nifike Wasafi?
Ah, nakuona una nuru.
Jamani, karibuni Wasafi FM, the dream team.
Mshahara mara tatu zaidi ya ule ambao ulikuwa unalipwa mwanzo kule ambako ulikuwa unafanya kazi. Diva, hii imeshtua sana watu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ndio maana when I told him what I wanted, it was like fixed, done, no negotiations, no nini nini.
Yaani
Chukua contract yako. I was like, are you even kidding me? Really, nigga?
kwa Diva alivyosema anataka milioni kadhaa, Diamond hakunegotiate chochote, mpeni.
Negotiate anything, even the car, he paid it in cash. In cash. I said, this is Diamond Platnumz we're talking about. Yani mimi nitakufa namtetea, nakwambia. We, I have everything I want. Unajua I'm living, wanasema life in a fab lane. Ananipa, I'm there.
Okay, that's nice.
It's really amazing. Namshukuru, namwombea kwa Mwenyezi Mungu amuongezee yeye na familia yake. And I'm in Wasafi to work to make #1 show in Tanzania. Trust me, jana mwenyewe umeona ile trailer babu.
Yeah.
Watajuaje?
Hey, watajuaje?
Can we go there?
Yeah, okay.
Like, let's just go there, guys. The view is amazing.
Watajuaje Diva? Mimi binafsi nilihisi kama vile umekosea hivi.
When I say the triple salary.
No, not the triple salary.
Okay.
Bilioni 10 za mahari. Ukitaka kumuoa Diva utoe bilioni 10. I was like, what? Diva 10 billions.
Mi unanionaje Mchaga? Nywele tu hizi 500,000.
Sawa, hiyo. Eh?
Nywele hizi 500,000. Hichi kidude cha mkononi sio 250,000.
Diva, like seriously?
Huh? This is Diva we're talking about. Na hivi niko Wasafi. Hizo bilioni 10 tunaziomba. Unajua being a brand, being there as a woman unajitambua, struggling, hustling on your own ways. Afeti mwanaume tu aje kirahisi rahisi. Love huko huko. Here it's about love and money. It's about creating a teamwork. And if you want to create a teamwork financially, I want to be able to buy whatever I want, whenever I want, any time that I want it. You know what I'm saying?
Okay.
That's what I want. That's it. So you give me what I want, I'ma love and respect you fully. You're not giving me what I want, I'ma treat you like a woman. Yani nakutreat kama mimi na wewe, we all the same. That's it.
Okay.
A man, if you want respect, provide for your woman. Aliwahi kusema Fred Vunjabei, alisema mpe mwanamke wako hela. That's what I want. Look at the view, guys. Show them the view.
Show them the view. Iko
Watoto wa Wasafi tunakuja huku yani ku cruise eh.
baada ya kuchukua mzigo, baada ya kuchukua mzigo mzito.
Tunakuja mzito kuja ku cruise at the beach.
Okay. Diva, ulisema hapo kwenye mahusiano lakini then ukasema kwamba ukitaka kuingia kwenye ndoa mahari yako ni bilioni 10. So far huyu ambao uko naye sasa hivi kwenye mahusiano yuko tayari kwa ajili ya kulipa hiyo bilioni 10, Diva?
Ndo atafute. Babe, listen up. It's all about the Benjamins, baby.
Diva ana nini? Ana kipi kipya? Si mwanamke kama wanawake wengine. Milioni
I have pure love. I'm loyal, and when I love you, I love you from the bottom of my broken heart. I'ma love you fully. Lakini kwenye fully, money is everything, man. Asikwambie mtoto mapenzi sio pesa, sijui vitu vitu gani. Mi nilisema sitaajiriwa nini nilivyopewa ule mkataba we. Triple salary and a car. Tena kaniambia hiyo trailer.
Make number one show. I'ma show you magic. Where?
Simba.
Simba Mnyama Diamond Platnumz, guys, holla. This is Mchaga OG. Thank you kwa kuwa na sisi on Wasafi. Karibuni kwenye Dream Team. It's all about the Benjamins, baby.
Diva, mimi natamani kufahamu
There's a lot of wind in here.
yeah. Ah, nywele za 500,000. Okay. Mimi natamani kufahamu creativity ile ambayo tumeiona namna ambavyo ulikuwa umetambulishwa ni creativity kubwa sana ambayo imetumika pale. Tunaona madivas wengi, warembo fulani, alafu tunaona mabouncer fulani wako pale nini, wamevaa African way, they are very natural na vitu kama hivyo.
Wamevaa in an African way.
Natamani kufahamu Diva, ile creativity kwa namna moja ama nyingine, kuna namna ambayo ulihusika?
Somehow nilihusika kwenye neno la watajuaje. You know me. And voice and every, it was a teamwork actually. It was a teamwork. We started planning it nilivyoponaga. And Nelly, young Nelly, man, shout out kwako, massive respect, I salute you. Tena double salute. Nelly ndo kaja na ile idea kushuka nini, and Anskana killed it.
Okay.
We killed it. The whole crew killed it, because when I was actually stepping in the studio, in my mind I was like, I'ma go murder it.
Okay.
I'ma go kill it. I'ma show the whole country who the real diva is. Man, I'm the irreplaceable diva. And kupitia Lovey Dovey, man, you're gonna enjoy it, guys.
Okay.
Ile creativity, Nelly, Jamal, Diamond, the whole crew ilikuwa imehusika. And watajuaje? It was me. And it came out because people walikuwa wanasema hata Diamond sio kuposti, unajipendekeza nilivyokuwa nampost. To start with, sikuwa nampost ili niwe Wasafi. I wanted to show some love.
Okay.
I wanted to recognize, was my real recognize real. After everything it went down, I was like, I'm gonna appreciate the real thing.
Okay.
So I wanted to recognize, hello. I wanted to watu waone ile recognition yake. And I was not even doing it because I was like, I'm so over radio and all that. So I'm gonna do podcasts, do my shit and all that, which I'm still doing right now. But when you're radio, I've never thought kama, I was like, let me just take my time off. So nilikuwa nimeamua ku appreciate. Ikawa iko hivyo. So when everything came out with me posting him, watu wakasema anajipendekeza. Yeah, Diamond this, Diamond that, hawezi ku deal na Diva, Diva unajipendekeza sema shauzi. So while I was actually doing the jingles and all that, I was like, walisema sana, sijui watajuaje. So when he went in the studio, like, he was like, this man, this is this, he kali, he knows the real thing, eh?
Okay.
So akapita nayo ile. So ilikuwa ni team nzima ya creativity, and we wanted to start doing the show actually tarehe 1 mwezi wa 6.
Okay.
Lakini we then extended time to do better things. Anskana ameni amaze. Anskana really surprised me. Like, Anskana, man, you're the realest. I say Anskana kaua ile kama like in a movie Coming to America. Yo, man, I was like, damn, man, I'm like the princess in here.
Yeah.
So I'm telling you guys, living the life of my dreams kwenye dream team ya Wasafi. Nyi karibuni tu kuraha tu, yani huku. Here people work, here people love each other, support each other. Here people just creativity wanaonyesha and innovation. We don't talk much. Wanasema niggas talk more than bitches these days, right? But huku sisi we don't talk much, man, we do actions. Yeah.
Vidavi, tutakupata saa ngapi pale?
4 mpaka 6 kamili za usiku.
Okay.
Yeah.
Umewaandalia nini watu? Kuna vitu gani vizuri kutoka kwenye Lavidavi?
Full package of relationships. Full package, you know me. I do it.
Okay.
Maybe I'm not just trying, maybe I'm doing it. So I'm gonna take them higher to the sky.
Okay.
Just like that, guys.
Yeah guys, tuko na Diva na hii ni baada ya kusaini mzigo mrefu alafu kupiwa bonge moja la ndinga, akasema leo Mchaga, mimi nataka tuende tukafanye interview beach. Akasema ni leo nataka kwenda kuenjoy
Yeah, the beach. Beach is a place ambayo when I come here, my mind, my nerves, everything about me inakuwa ina calm. Watu wananiambiaga hujui Kiswahili. I know how to speak Swahili, but I'm too next level. Bongo bahati mbaya.
Bongo.
Bahati mbaya.
Bwana, mimi sina mambo mengi ya kuzungumza. Tuko na Diva.
Diva the Boss.
Diva the Boss, I'm very happy, tuna enjoy na sisi tumeshamkaribisha by the way, Wasafi, familia mpya, mwanafamilia mpya wetu huyu.
Thank you guys. Asanteni sana. Sitawaangusha.
Unatuahidi kwamba hutatuangusha?
I promise you guys sitawaangusha. I'm gonna make you proud.
Tuko na Diva, acha sisi tuendelee kuenjoy bwana.
Nikumbushe kwamba Sokabet inakuwezesha kuweka pesa kilaini kabisa kwenye akaunti yako kwa kuingia katika menyu yako ya malipo na mtandao wako husika ambao wewe unatumia. Cha kufanya sasa, chagua kulipia bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 335757, yani 33 57 57, na kumbukumbu namba ni namba ambayo wewe umejisajilia nayo kwenye Sokabet. Weka kiasi unachotaka kuanzia shilingi 500 na kisha malizia neno lako la siri na muamala wako utakuwa umeshafika katika akaunti yako ya Sokabet. Lakini pia hata kama huna pesa katika simu yako, rafiki yako anaweza kukuwekea pesa katika akaunti yako ya Sokabet. Cha kufanya, anatakiwa aingie katika menyu yake ya malipo kama kawaida, ila katika sehemu ya kumbukumbu namba inampasa kuweka kumbukumbu namba ya mtu ambaye yeye anataka kumwekea pesa, kisha ataweka kiasi na atakuwa amefanikiwa kumwekea rafiki yake salio katika akaunti yake ya Sokabet. Ukishinda pesa inaingia kwenye wallet yako na kisha unaihamisha kilaini kwa mtandao wako, na ndani ya dakika moja pesa yako itakuwa imeshafika katika simu yako. Kwa changamoto zozote ama kwa taarifa zaidi unaweza ukawapigia Sokabet kwa namba 0746 98 36 30, 0746 98 36 30. Muda wowote unaweza ukawapata Sokabet.